Kama ni kuadhibu, waadhibu wote kwa pamoja. Kama wamepatikana kwa makosa wote, waadhibu wote bila kupendelea upande fulani. Hata kama unapendelea mtoto kuliko mwingine, as a parent, jaribu kuonyesha kwamba watoto wako sawa. Karibu sana, karibu tena, karibu ndani ya TOMASO SENIOR Show. Kama ni mara ya kwanza kuweza kukutana na program zangu, na kusi ukaweza kusubscribe, kuweza kushare na kuweza kulike, nitakuwa ni support ambayo nitapata kushukuru sana. Itakuwa ni jambo la maana sana utakapo share program zangu na nitapata kushukuru sana. Alafu utakapoweza kusubscribe na kusi ukaweza kuweka ile notification bell ikapata kukaa on, ili kwamba nitakapokuwa nikifanya video yote mpya utakuwa mtu wa kwanza kuweza kuwatch. Karibu sana, karibu tena, karibu ndani ya TOMASO SENIOR Show. Usiende mbali kwa sababu leo nakuletea program nyingine. Leo hii nataka tukaweze kuangalia mada ya ubaguzi wa watoto katika familia. Na tunaishi katika society na kuna mambo huwa ambayo yanatendeka katika jamii, na vipindi vyangu mara nyingi nakuwa ni kuhamasisha jamii kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanatokea kila wakati katika shughuli zetu za kila siku. Sasa kuna jambo liko hapa, unakuta kwamba jambo hili limepata kuathiri familia nyingi sana, ama jambo hili liko katika familia mingi sana. Unakuta kwamba kuna zile familia ambazo mke alipata kuolewa na unakuta kwamba alipata yule mume akiwa na watoto amezaa kule nje. Ama unakuta kwamba mama alipata kuoleka na mume na yule mama alipokuoleka kwenye ile ndoa alikuja akiwa na watoto. Sasa unakuta kwamba hawa watoto wanapokuwa kwa pamoja kunakuwa na ile ubaguzi, ama kuna jambo ambalo linaweza likaweza kutokea pale hawa watoto wanapokuwa na. That is the discussion ambayo ningetaka kukuletea siku hii ya leo. Na unakuta kwamba kunakuwa na ile mambo ya ubaguzi wa watoto, na unakuta kwamba watoto wanapokuwa wanabaguliwa, kuna jambo ambalo litakuwa linajitokeza pale. Unakuta kwamba kutakuwa na ile chuki ambayo itakuwa katikati ya hawa watoto. Yale nataka nikuletee kuhusu na mambo kuhusiana na ubaguzi wa watoto katika familia hizi. Na kitu ambacho ningepata nikaweze kuzungumza ni kwamba mnapokuwa mnaanza ile mahusiano, mnapokuwa mnaanza ile mambo ya kuchumbiana, wewe na mke wako, wewe na mume wako, mmeanza mahusiano, mmepatana kwanza. Kwanza mlionana, mkapendana, kisha mkaamua kuzungumziana na kuelezeana mambo ambayo yako yanawahusu. So kabla mjaanza yale mahusiano ambayo mko nayo, kuna vitu ambavyo ni vya muhimu ambavyo mnastahili kujadiliana ama mnastahili kupata kuzungumza, ili ya kwamba kabla muingie pale mtakuwa mshamalizana nayo kwenye ground, na mtakapoingia pale mtakuwa mshayatatua, na unakuta kwamba yatakuwa yashamalizika ama yashatatulika, yashapata suluhisho, hakutakuwa na jambo la kuweza kuleta utata tena. Ni vizuri mkaweza kudiscuss kwanza ile issue. Unaambia mume wako, jamaa, najua umenipenda, ni sawa, na kabla hatujaanza mahusiano na wewe, nataka ukapate kufahamu ya kwamba niko na watoto wako mahali fulani, niko na mtoto mmoja, niko na watoto wawili, niko na watatu wako mahali fulani. Je, utakubali kunipenda mimi na wale watoto? Kama wewe ni mume, umepatana na yule mwanadada, umemwona ukampenda, na ukasema huyu anaweza kuwa mke mzuri, wacha nikaweze kumapproach, nikapata kuzungumza na yeye. Endea yule mwanadada ukamwelezee, mwanadada, nimekupenda, lakini kabla hujanikubalia, kabla tujaenda mbali sana, umenikubalia ndio, lakini kabla tujaenda mbali sana, nataka ukapate kufahamu ya kwamba nilizaa mahali fulani na mtu fulani na mtoto yuko mahali fulani. Niko na mtoto mmoja, niko na watoto wawili, niko na watoto na a certain number. Ukamwelezea yule mwenzako, je, utakubali kulea wale watoto? Haya ni mambo ambayo yako very very important. Mweke kwanza kwenye ground. That is the first thing. Mkaweza kudiscuss kwanza. Hakuna haja ya kuficha mtu kwamba hauna watoto, alafu ile mtu akuje kugundua ya kwamba baadaye uko na watoto, baadaye mshaoana, mko kwenye ndoa, then unaelezea mwenzako niko na mtoto mahali fulani. My friend, hii itakuwa ni issue nyingine ambayo utakuwa umeleta tena kwenye ndoa. Jambo la pili ambalo mnastahili kuangalia kuhusiana na ile issue ya wale watoto, mshakubaliana, ndio ni sawa, nitakupenda, nitakubali watoto wako na nitaweza kuwalea. Jambo la pili ni kwamba mnastahili kuwa na njia ambayo mtaweza kusaidia wale watoto. Have ways of helping such a child ama such children.
Ukishakubali kwamba utakubali mwenzako na watoto wake, ni vizuri mkawe na njia ambayo mtaweza kusaidia wale watoto. Mnaweka kwa ground first kabla mjaanza mahusiano, kabla mapenzi haijakuwa moto moto. Kabla mapenzi haijakuwa moto moto, ndio sasa imewekelewa kwenye meko sasa, imeanza kuchemka sasa. Kabla haijatokota kabisa, ni vizuri mkasuluhisha haya maneno, mkamalizana nayo kabisa kwenye ground. Jambo lingine ambalo nataka nikuambie, na hili jambo ni la muhimu sana. Kama kutakuwa na kizuizi, Kama utakuwa unaona mwenzako ako na kizuizi, anakuwa na vijisababu vijisababu, anakupatia masharti masharti, oh, yule mtoto ama wale watoto kama ni wawili nitashughulikia mmoja, nitaacha mwingine. My friend, that's a red light. Hapo kuna hatari kule mbele. Ama utakapoona mwenzako analeta vijisababu kuhusu wale watoto, vijizuizi na vijipingamizi, vijimaneno maneno ambavyo hakuna. Ukiona mwenzako ni kama hataki, ama kama mlikuwa mshaongeleshana mkapendana, akawa anakupenda, utakapoleta ile issue ya watoto, unapomuelezea kwamba niko na watoto mahali fulani, ukaona kwamba ameanza kukataa, ameanza kuwa na ile resistance. My friend, hakuna haja ya kuendelea na yale mahusiano. Katiza mara moja na uachane nao, kwa sababu huyu mtu mtakapoendelea na yeye, wale watoto watakuwa wanakuja katikati yenu. Si watoto wako wenye utakuwa umezaa wewe na yeye, lakini wale watoto ambao ulikuwa alikupata na wao watakapokuja kwenye picture, niamini ya kwamba kutakuwa na mzozano. Trust me, kutakuwa na mzozano katikati yenu. Watoto wengi ambao walipatikana katika mazingira yale, alikuja na mama ama alikuja na baba, wakapatikana wale watoto wamechanganyikana pale mahali. Trust you me, ni wachache sana ambao wanakuwa wanabahatika kupata wazazi ambao ni wazuri. Kumbuka kwamba unalea watoto wenye si wako. Umekubali yule mume wako ama umekubali yule mke wako akuje na watoto wake, mmekubaliana hilo, alafu mmeingia kwenye ndoa, mmeanza mahusiano yenu. Ni wachache sana, watoto wachache sana ambao wanapata kulelewa vizuri na yule either mama wa kambo ama baba wa kambo. Ni wachache sana ambao wanabahatika, lakini wengi, utaniunga mkono nitakaposema kwamba wengi wanakuwa wanadhihakiwa, wengi wanakuwa wanachapwa, wengi wanakuwa wanaonewa, wengi wanakuwa wanatengwa, wengi huwa wanaonekana kana kwamba si watoto. Na hilo linakuanga jambo ambalo linaleta matatizo sana katika jamii ama katika familia. Ama tunakuta kwamba mtoto anapokuwa akijua kwamba huyu si ndugu yangu ama si dada yangu, huyu si brother yangu na huyu sio sister yangu, huyu alikuja na mama, huyu alikuja na dad. Unapokuwa umepanda ile maneno katika watoto, itakuja kuleta mgawanyiko katika ile familia, itakuwa si vizuri sana. Na ningependa kuwasihi wazazi ambao walipatikana ama walijipata katika situation kama ile, usiweze kuonyesha watoto ya kwamba huyu si brother yako na huyu si sister yako. Usilete ile uhasama, kwa sababu unakuta kwamba itakuwa inaleta chuki fulani katikati ya hawa watoto. Si vyema. Ni vizuri ukiangalia vile ambavyo tutakuwa tunalea wale watoto kwa mazingira aina gani, ile kwamba kusipatikane kukuwa na division. Division isipate kupatikana katikati ya hawa watoto. Tuseme ya kwamba kumepatikana situation kama ile, mama alikuja na watoto, then Mungu akawabariki, mmepata watoto wengine. So hawa watoto wanakuwa kwa pamoja, wale watoto wa baba na mama na watoto wa mama alitoka nje na watoto, baba alipata kuoa akiwa na watoto wake. Sasa hao watoto wako pamoja, wameanza kukua kwa pamoja. Kuna baadhi ya vitu muhimu ambavyo vinastahili kuangaliwa sana, na mambo haya ambayo yanastahili kuangaliwa, ama vitu hivi ambavyo vinastahili kuangaliwa, ni vitu ambavyo nataka nikulete kwa sasa. Mambo kama sita hivi ambayo yanastahili kuzingatiwa na ambayo yanastahili kuangaliwa sana na nyinyi kama wazazi. Mtakapozingatia mambo haya na kupata kuiangalia kwa ukina, kwa umakinifu, I'm very sure ya kwamba ile environment ya watoto kupata kugrow nayo itakuwa ni environment ambayo iko very friendly, itakuwa ni environment ambayo iko nzuri sana. Now, jambo la kwanza ambalo mnastahili kuzingatia kama wazazi wa wale watoto ama watoto kukua bila kubaguliwa, jambo la kwanza ni clothings ama mavazi. Watoto hawa wanaponunuliwa mavazi, unanunulia mtoto mmoja vazi ama unanunulia watoto wote. Kumbuka hii ni very important. Ama mama alipata baba na hao watoto, ama mama analea watoto ambao si wake, mama ameoleka, ama tunaweza kuta kwamba mama alioleka bila kuwa na mtoto na akaolewa na yule mume ambaye tayari Alikuwa yuko na watoto. Sasa mama amepata kupata watoto wa ule mume wake wako pale. So alafu Mungu akakuja akambariki, akakuja kupata mtoto wake. So wanaanza kukua kwa pamoja. Unanunulia watoto wako nguo peke yake, unaacha watoto wa yule mume. Ama wewe mume unanunulia watoto wako peke yao nguo, unaacha watoto wa yule mama. Tuangalie sana. Mambo ya mavazi ni ya muhimu sana. Unakutanga kwamba katika familia nyingi mama ananunulia watoto wake nguo, anaacha wale watoto wa mume ama watoto wa yule mke mwingine ambaye alipata kwenda akaacha wale watoto. Inakuwa ni hatari sana. Sasa watoto wa mume wanapoona kwamba mama amenunulia fulani nguo ama mtoto fulani nguo, ametuacha sisi, kunakuwa na ile maneno ambayo inaingia katika ule mtoto. Kuna mbegu ingine ambayo unakuwa umepanda katika yule mtoto ambayo ni ya chuki fulani. Sema kwamba mama anapendelea huyu, mama ananunulia huyu nguo, ananiacha mimi. Mama amenunulia mtoto nguo ya Christmas, amenunulia fulani nguo ya Christmas na sisi ametuacha. Mama ameenda sokoni, akaona nguo mzuri, akapata kununulia mtoto fulani ama watoto fulani na sisi akatuacha. Tuangalie hilo sana. Kama ni nguo, nunulia nguo watoto wote. Wawe ni wako, wawe ni wa yule mume ama yule mke, watoto ni wenyu nyinyi wote. Mkapate kuwalea bila kuleta huu mgawanyiko, kwa sababu mmekubali kuja kwa pamoja na mmekubali kutengeneza familia yenu iwe kitu kimoja. So ile familia ni yenyu, watoto ni wenu, mume ni wako na mke ni wako. Hii mambo ya kuonelea na kusema kwamba huyu mtoto si wangu ama watoto si wangu, ni wa huyu, ni wa mke fulani, ama huyu mtoto siwezi mlea kwa sababu alizaliwa na baba fulani kule nje, ni hatari sana. Kuna jambo lingine ambalo linastahili kuangaliwa na ni jambo la food ama jambo la chakula. Napokuja kwa upande wa chakula, je, unaruhusu watoto fulani wakapate kula kuliko watoto wengine? Ama unakuta kwamba mama anaruhusu watoto wake wakapate kukula na watoto wa yule mume wasikule. Anakuwa ni kana kwamba anawapimia chakula. Wacha tuseme vile. Najua ni mambo yako tumepata kuyaona, na hata wengine wetu, some of us ambao tuna watch video hii wamekuwa ni victims wa familia kama zile, ama walijipata pale mahali. Hello? In terms of food, make sure watoto wote wamekula wakashiba. Kama mtoto amemaliza mboga, muulize daddy, nikuongezee mboga. Mami, nikuongezee mboga, ukule nayo ugali, umalizie. Umalizie nayo sima. Itakuwa ni vyema. Hello? So kama kutakuwa na yule umoja vile ambavyo watoto wanakula, itakuwa ni vizuri sana. Na pia unakuta kwamba kama kuna yule mtoto ambaye ni mdogo, miaka yake haijakuwa sana, anakula na wale wengine. So unakuta kwamba wale wengine watatangulia kukula, wamalize chakula kabla mtoto mdogo hajashiba. So kama mama mzuri ama kama baba mzuri, hakikisha kwamba unaangalia yule mtoto, mwekee chakula chake kidogo tu kwa kando, mwekee chakula chake pale akapate kujumuika na wengine, lakini yeye pia akuwe na sahani yake iko pale. Useme kwamba mtoto wacha jifunze kula na wengine, atazoea tabia hiyo. Ama mtoto si mtoto wangu, acha kule na wengine, wakimmalizia chakula haina shida. Halo, watoto wako wanakula wanamaliza chakula kuliko wale wengine. Wanapokuja kukulalamikia kwamba hawajashiba, wewe unawaambia kwamba mimi si mama yenu, tafuteni mama yenu awanunulie chakula. Ama kama watoto wako wanakula wanashiba, wala mwingine wakikuja kuitisha chakula, wanapokuitisha chakula nawaambia kwamba endeni kule kaburini muitishe mama yenu chakula, ama endeni mwambie mama yenu awatafutie chakula, ama ambieni baba yenu akawatafutie chakula kule nje. Utakuwa unainua vidonda ambavyo itakuwa ni ngumu sana kuja kupona katika maisha ya hawa watoto. Na unapoonyesha watoto kwamba si ndugu na si dada, sio mtu mmoja, sio baba moja na sio mama moja, kuna kitu ambacho unasababisha. Kuna kitu ambacho unaleta katikati ya watoto, na ni kitu ambacho ni hatari kubwa sana. Kitakuja kulipuka siku moja. Na ile familia ama wale siblings watakuja kuchukiana, kutakuwa na chuki ingine itakuwa mbaya sana. Kama mko katika situation kama ile, onyesha watoto upendo kwamba mnawapenda, kwamba hao ni mandugu, ya kwamba wako pamoja, before ile chuki kuje kuexplode. Jambo la tatu ambalo linafaa uzingatie sana ni upendo ama love. Unapoonyesha watoto upendo, unaonyesha kwamba unawapenda wote. When it comes to love, you as a father of the house, do you love all these children equally? Kama wewe ni mama, unaonyesha watoto upendo hao wote?
Ni vyema sana kuangalia hili jambo la kuweza kuonyesha watoto kwamba unawapenda. Show them love equally, waonyesha kwamba unawapenda wote. Wale ambao mnasoma Biblia, mmesoma habari za Yusufu, na unakuta kwamba babake Yusufu alikuwa akipendelea yule mtoto. Sasa unakuta kwamba kuna chuki ilianza kutokea katikati ya hawa ndugu zake hawa. Wanasema huyu anapendelewa na baba, huyu anapendelewa na mama, huyu anapendelewa sana, huyu ako favored sana. Na kuna zile familia ziko hivyo, unakuta kwamba baba ama mama anapendelea mtoto fulani, anampendelea kuliko wengine. Mtoto akienda kuomba kitu kwa baba yake ama kwa mama yake, anapewa haraka. Lakini mwingine akienda kuitisha, kunakuwa na kastori kako pale mahali. Hakuna, haitawezekana, haiwezekani, si leo, siku nyingine. Lakini kuna mtoto tu akienda pale akiitisha hivi, yake inakuwa inapatikana. Onyesha watoto upendo. Love them equally. Don't show division. Usionyeshe mgawanyiko. Usilete mgawanyiko katikati ya wale watoto. Sababu utakapoleta mgawanyiko, kuna kitu kitakuja kulipuka. Na ile chuki ikishakuwa, ni ngumu sana kupata kuondolewa. Ile chuki ni ngumu sana kupata kuondolewa. Especially kuna mambo ambayo wazazi wanakuwa wanafanyia watoto. Unapokuwa na grow, ukiwa bado ni wachanga wana grow. Na mambo ambayo unaweza kuwafanyia watoto, kwa mfano kukosa kuonyesha mtoto wako upendo kwa sababu si wako na mama mwingine, ama si wako ni wa baba mwingine alifanya kukuja na mama yake. Utakapoleta ile division ile, hii kitu ambacho unapanda kwa mtoto hakitamtoka kwenye akili yake. Kutoka hapa itakuwa ngumu sana. Itakuwa ngumu na haitawahi toka maishani mwake. Atakuwa anakuwa anakumbuka, anasema kwamba mama hakuwa ananipenda, alikuwa anapenda mtoto fulani, ama daddy alikuwa hanipendi, alikuwa anapendelea mtoto fulani. Sababu wewe mwenyewe ndiye uliyewaonyesha. Wewe mwenyewe ndiye uliyepanda ile chuki katikati ya watoto. Wewe ndiye uliyeleta ile division. So kama wazazi, onyesha watoto upendo, wapende wote. Chakula wakule wote. Mavazi wanunulie mavazi yao wote. Kama ni msimu wa Krismasi, wanunulie mavazi wote. Kama ni hizi toys za kuchezea, wanunulie wote toys. Wakapate kuwa na toys za kupata kuchezea wale wote. Ukiletea mtoto mmoja kitu, letea mwingine pia. Letea wote. Waone wenyewe, daddy ametuletea vitu, anatupenda, daddy ni mzuri, mami ni mzuri. Lakini ukiletea mmoja, atasema daddy ni mbaya, analeteanga mtoto fulani. Mama ni mbaya, analeteanga mtoto fulani peke yake. Mimi hanileteangi. Na mtoto atakishakuwa na vile, ataanza kujitenga, ataanza kukaa peke yake, anajitenga na wengine. Anasema daddy anapenda fulani, mami anapenda fulani, mimi hanipendi. Jambo la kuzingatiwa pia, favorism. Don't show favorism. Usikuwe na ule upendeleo kwa watoto fulani. Onyesha kwamba wote ni watoto na ni watu wa maana katika maisha yenyu nyinyi wazazi. Na msikuwe biased. Usikuwe na upendeleo kwa mtoto fulani. Unasikiza yule mwingine kuliko yule mwingine. Unasikiza yule wako sana kuliko yule mwingine. Don't show. Hapo ndipo kuna mtihani. Kuna mtihani mkubwa sana. Jambo lingine ambalo linastahili kuangaliwa kwa umakini sana ama jambo la kuzingatiwa ni kuhusu punishment ama adhabu. Hao watoto wanapokosa, watoto wako na watoto wa yule ambaye ni wa mwenzako, unawaadhibu kivipi? Kuna wale wazazi ambao kama ni mtoto wa mwenzako amekosa, ama mtoto ambaye alikuja na mama ama alikuja na baba, unachukua kiboko, unachapa mtoto, unamwadhibu. Unachapa mtoto kwa hasira yako yote, unamalizia hasira kwa yule mtoto. Sababu si wako, alikuja na mama. Mtoto si wako, ulimpata na mume wako, ulimpata kwa baba. Yule mtoto si wako, mama yake hayuko. So ukishika kiboko unamchapa, unamwadhibu. Unampa kichapo. Kichapo cha mwizi. Ama unampa kichapo, unamwadhibu kichapo cha kutisha sana. Si vizuri. Mtazamaji wangu, kama ni kuadhibu, waadhibu wote kwa pamoja. Kama wamepatikana kwa makosa wote, waadhibu wote bila kupendelea upande fulani. Don't be biased kama mzazi. Don't show any favorism kwa watoto. Walee wote kwa usawa, walee wote kwa pamoja. Na hata mtoto akikosea, waadhibu wote kwa usawa. Usichape mtoto mmoja kwa hasira ama kwa kumuonea zaidi Kuliko wale wengine. Mtoto akikosea, mwadhibu ile adhabu ambayo inastahili. Wakikosa wote, waadhibu wote. Usionyeshe upendeleo fulani, favorism fulani kwa hawa watoto, because hawa watoto wanaona. Na watakapokuwa wakubwa watakuwa na kile kikitu ya kwamba daddy alipendelea huyu, mama alipendelea huyu, mama anipendi, mama anapenda huyu, ama dada anipendi, anapendelea yule mwingine. Na kuponya kile kidonda itakuwa ni ngumu sana. Hata kama unapendelea mtoto kuliko mwingine, as a parent, jaribu kuonyesha kwamba watoto wako sawa. Hivyo ndivyo utakuwa umesaidia watoto, itakuwa ni vizuri na ni muhimu sana. Tumefika pale tamati. Kama kuna jambo ambalo sijapata kulizungumzia, unaweza ukaniandikia pale kwenye comment section. Tupatane kwenye comment section. Alafu hii video kama itaweza kukuguza, share link hii na contacts zako na ndapata kushukuru sana. Tupatane kwenye program yangu nyingine ya TOMASO SENIOR Show. Karibu sana, karibu tena, karibu ndani ya TOMASO SENIOR Show. Thank you so much.